Ndio ndugu wapenzi, leo tuko kwenye WIFFFA na zaidi sana tutaenda kuwapresenter produit za WIFFFA, na habari nzuri zaidi tumepata produit za mayai kutoka Canada na tayari tumeanza kuzalisha vifaranga, na tungependa kuwajulisha zaidi sana, tunauza vifaranga, tunauza mayai, tunauza kuku wa nyama, tunauza hata kuku wa asili kadiri na utakavyopenda. Karibuni nyote wateja kwa kupata produit za WIFFFA. Na ningependa kusisitiza sana kwa vijana wenzangu walio na pesa kidogo na wasio na pesa, nunueni produit za WIFFFA kwa kuendeleza kazi za WIFFFA kijijini Baraka na Fizi kiujumla, hata bila kusahau Kongo kwa ujumla. Na ningependa kumalizia na kusema kama kuna vijana wengi walio na mawazo ya kusema eti nitaroa, nitafanya kazi ya oro kwa kupata pesa. Zidi ni kuwakumbusha kwamba unaweza ukafanya kazi za ufugaji, ukulima na ukapata pesa bila kujihangaisha kwa kufanya eti nitaroa wala nitaenda kwenye kazi za oro. Na WIFFFA inajihusisha sana na kazi za ufugaji na ukulima kibiashara. Karibuni nyote kwa kuendeleza projet za WIFFFA kwetu Baraka, Fizi na Kongo kiujumla. Na bila kumalizia, ningependa kusema malengo kidogo ya WIFFFA. WIFFFA ina malengo mojawapo ya kupenda kila familia huenda inaweza ikatumia hata kuku moja kwa siku. Na mnaweza mkatumia kuku moja kwa siku kivipi? Ina maana mnaweza mkala hata kuku moja na mkaendeleza projet za WIFFFA. Karibuni nyote kwa kuendeleza projet za WIFFFA kwetu kijijini Baraka, Fizi na Kongo kiujumla. Ndiyo vijana wenzangu, kama vile nilivyosema, malengo ya WIFFFA ni kupenda kila familia inatumia kuku kwa siku. Na WIFFFA itaongeza wafanyakazi kama nyinyi wateja mmeanza kuja kununua biashara vya WIFFFA. Kama vile tumetoka kusema mayai yametoka Canada, tayari tumeanza kuzalisha vifaranga na tuna kuku wa nyama, tuna kuku wa asili na kuku wasiokuwa wa nyama. Karibuni nyote, maana uteja wenu ndio ongezeko la wafanyakazi katika kazi ya WIFFFA. Nafikiri mnaona nyinyi wenyewe kama vile vifaranga vimeanza kutotolewa na vilivyo chini ya hivi tayari vipo, mayai yapo. Ni uteja wako na kadiri na vile utakavyo ndivyo utakavyouziwa. Karibuni nyote kwa kununua produit za WIFFFA kutoka Mwambango jijini Baraka, Fizi na Kongo kiujumla. Tuwakaribisha nyote. Ndiyo ndugu wapenzi, kama vile tulivyotoka kusema, hawa ndio kuku wa nyama, alafu bado wachanga kidogo. Karibuni nyote kwa kununua kuku za WIFFFA. Ukitaka unaweza ukala hata kuku wa nyama, alafu bado mdogo sana. Na zidi kumalizia na kusema kama uteja wenu ndio ongezeko la wafanyakazi katika kazi ya WIFFFA. Karibuni nyote kwa kuongeza kazi za WIFFFA ili isonge mbele. Ndiyo ndugu wapenzi, nafikiri kama vile tulivyosema, unavyojitakia ndivyo jinsi utakavyokula kadiri na uwezo wako. Uteja wako ndio endelezo la kazi ya WIFFFA. Hawa ndio kuku wa nyama tayari wameshakuwa wakubwa. Karibuni kwa wateja wenu kwa kuendeleza kazi za WIFFFA. Ndiyo nafikiri mmeona tayari, haya ndiyo mayai yametoka Canada. Kama unavyojitakia ndivyo jinsi utakavyokula. Kama vile tunavyosema, jitakie kwa kununua mayai wala vifaranga aina yoyote, kuku wa nyama na kuku wasiokuwa wa nyama. Uteja wako ndio endelezo la kazi ya WIFFFA. Karibuni nyote. Ndio hao wote mnaowaona hapa ndio kuku wa kuuzisha. Kama vile tulivyosema, kuna kuku jike Kuna kuku dume wa asili na wasiokuwa wa asili. Karibuni nyote kwa kununua kuku za WIFFFA kwa ajili ya kuendeleza kazi za WIFFFA jijini Baraka, katika tarafa la Fizi, Kongo kiujumla. Nunua kuku za WIFFFA kwa kuendeleza kazi za WIFFFA. Matumizi yake ndiyo afya kwako na maendeleo ya kazi ya WIFFFA. Karibu.